Television, the City Station.
Kunakuwa kuna baadhi ya mambo yanajitokeza kwa baadhi ya viongozi ambao madaraka wameyabeba kichwani. Wanapokuwa sehemu za kazi hawataki mashirikiano na watumishi wa chini, hawataki kushauriwa. Unapopewa nafasi ya kuwa dhamana, kuwa kiongozi, haimaanishi kwamba wewe unaelewa kila kitu, haimaanishi kwamba wewe ndio una elimu kubwa. Wakati mwingine unapewa dhamana kiongozi, lakini yule ambaye unamuongoza amekuzidi kwa elimu, amekuzidi kwa uzoefu kazini. Sasa wewe ambaye umeingia leo siku mbili unaleta jeuri, kiburi. Hii kazi sio ya kwako, ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwe wepesi wa kuelekezana, kukosoana, lakini kwa kufuata utaratibu. Kuna utaratibu maalum wa kukosoana, sio kwamba Mheshimiwa DC amekosea hapa alafu mbele za watu unaenda kumkosoa. Sio heshima na busara. Lakini pia kuna watu wanajiona kwamba bila mimi kazi haziwezi kwenda. Watu wote ni muhimu, kwa sababu kama unajiona kwamba wewe ni muhimu kazini, fika mapema asubuhi 1:30, 2, ruhusu watu wote waondoke, baki peke yako. Kama wewe ni muhimu kufanya kazi, kama kweli zitaenda, hazitoenda hata siku moja. Hivyo viongozi, mchape kazi bila kuchoka. Hizi kazi ni zetu sisi wote za kujitolea. Sisi tunafurahika leo tunaishi kwa amani na usalama kwa kazi nzuri ambazo zilifanywa na waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Karume, kina Mzee Kawawa, kina Mheshimiwa Mzee wa Rusa Ali Hassan Mwinyi. Kwa na sisi ifike kipindi tufanye kazi ili vizazi vinavyokuja wapate fursa ya kujisifia kwamba wazazi wetu walichapa kazi nzuri sana kwa kuliweka taifa katika mustakabali mzuri. Hivyo itoshe ya kusema viongozi, tuwape fursa wale ambao tunawaongoza katika taasisi zetu za kazi kwa kuweza kuwasikiliza. Kila mmoja ana haki ya kusikilizwa na mawazo ya mtu yaheshimiwe.
Tanga Television, the City Station.